Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo penzi, nataka tuongelee umuhimu wa kunywa maji, kwa sababu watu wengi huwa tunasahau kunywa maji. Mtu mwingine anasema labda maji ana taste vibaya, mtu mwingine apendi tu kunywa maji au anasema asikii kiu na anaishia kunywa soda, kunywa wine, kunywa pombe. Hivyo vitu vinakumaliza kiu, lakini havikupi virutubisho vyovyote kwenye mwili wako kama maji yanavyokupa virutubisho kwenye mwili wako na mwili wako kufanya kazi vizuri, viungo vyako vya mwili kufanya kazi vizuri, kwa sababu kila mtu anahitaji maji ili viungo vyake vya mwili vifanye kazi vizuri, wapenzi. Kwa hiyo kabla tuendelee mbele na hii video, kwanza naomba msisahau kusubscribe hapo chini, na pia naomba usisahau kubonyeza kwenye aka kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video, msha like, asante, na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Naomba uniambie wewe kwenye maji yako unaweka ladha gani, unafanya nini ili kunywa maji mara kwa mara. Okay, so kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kujua kwamba wewe kama uko mtu mzima na unaishi zile sehemu ambazo hamna joto, kuna hali ya kawaida, kwa siku unashauriwa unywe maji lita 1.5 hadi lita 2 kwa siku. Lakini kama uko sehemu kuna joto, kwa mfano kama sasa hivi huku Sweden kuna joto, kuna summer, kwa hiyo unapaswa unywe lita 4 za maji kwa siku kama uko kwenye sehemu za joto au unafanya kazi kwenye sehemu za joto za ufukuto, una sweat sana, kwa sababu pale unapokuwa mtu una sweat unakauka, unapoteza jasho sana. Okay, kwa hiyo ni muhimu sana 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 kunywa maji lita 4 kwa siku au kunywa maji pale utakuwa unasikia kiu. Na mimi ambacho kitu nimejifunza ni kwamba saa nyingine naweza kunywa maji kwa sababu nimeshajiwekea kwamba ni lazima kunywa maji, naweza nikajiwekea kwamba ni lazima ninywe maji. Kwa hiyo naweza nikawa hapa nyumbani naweka tu glasi yangu ya maji mezani, nikipita na kunywa, nikipita na kunywa, hata kama sisikii kiu, kwa sababu kama unaishi kwa mfano nchi za Ulaya kuna kipindi cha baridi. Kipindi cha baridi sio rahisi mtu kusikia kiu, kwa hiyo unajilazimisha wewe mwenyewe kunywa maji kwa sababu maji ni muhimu. So kingine ambacho ni muhimu sana kunywa maji ni kwamba maji ukinywa kwa mfano maji asubuhi, mimi mara nyingine huwa nachukua maji kwa mfano usiku na yaweka kwenye glasi au kwenye chombo, kwenye jagi, na yafunika na yaacha kwenye sinki au siyaweki kwenye friji kwa sababu sipendi kunywa maji ambayo ni ya baridi sana wakati wa asubuhi. Na yaweka hapo kwenye sinki, nikiamka asubuhi na kunywa hayo maji yangu. Yanakusaidia kwamba mzunguko wako wa chakula sasa kutoa uchafu tumboni pia wakati wa asubuhi kwa mfano. Kwa hiyo maji yanasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo ukiwa unakunywa maji mara kwa mara pia unakuwa haupati ile tatizo la kwenda chooni kwa mfano. Hivyo. Na kingine ambacho kinakusaidia unapokuwa unakunywa maji, tunajua watu wengi wanapata UTI. Okay, wanapata UTI au mtu unakuwa mkojo wako unanuka, unatoa harufu, na ukija kujua kama wewe unakunywa maji kidogo, pale ukienda haja ndogo unaona mkojo wako ni wa brown sana na unakuwa unatoa harufu. Lakini kama unakunywa maji mengi, mkojo wako unakuwa sio mweupe sana, sio wa brown sana, na unakuwa hutoi harufu kusema ukweli. Kwa hiyo angalia sana ukienda haja ndogo mkojo wako unatoa rangi gani. Ukitoa rangi ambayo ina brown sana na unatoa harufu, maana yake unahitaji kunywa maji sana ili kusafisha kibofu chako cha mkojo. Kwenye kibofu cha mkojo usipokisafisha ukiwa unakunywa maji mara kwa mara, kunafanya kwamba bakteria zinajikusanya humo, ndio unakuta mtu unajikuna, unakuta mtu unapata magonjwa ya UTI na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kunywa maji kwa sababu maji yanasaidia kusafisha mwili, yanasaidia ubongo, yani kila kitu mwili wetu unahitaji maji. Kwa hiyo kunywa maji ni muhimu sana. Acha kunywa soda, punguza kunywa soda. Soda zinakuzuia kiu lakini hazikusafishi kwenye koo, hazikusafishi tumboni, na watu wengine huwa wanatoa harufu mdomoni. Mara nyingi ni muhimu sana sana kunywa maji ili kutoa ile harufu mdomoni. Hata mimi saa nyingine nikikaa labda muda sijaongea na mtu, labda niko njiani, niko wapi, ukikaa muda hujaongea, ukiongea vitu kwa mara ya kwanza mtu unaisikia ile harufu fulani mdomoni. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kama unaenda sehemu, kwenye mkoba wako weka maji, chupa ya maji, nenda nayo, itakusaidia sana sana sana. Kabla hujaongea na watu, kunywa maji ili tu kusafisha, kutoa ile harufu mbaya mdomoni. Na kingine mimi ambacho huwa nafanya ni nachukua chupa yangu ya maji. Huwa na chupa ya maji ambayo ina ujazo wa nusu lita. Kama hujui unakunywa kiwango gani cha maji, nunua zile chupa ambazo zina tayari ujazo, ambazo labda ni lita, nusu lita, ni lita 2. Ukiweka humu maji utajua kwamba nimemaliza hii chupa ya maji nusu lita, kwa hiyo nahitaji labda lita nyingine, unaona. Kwa hiyo ni muhimu sana kama hujui unakunywa maji kiasi gani, kuchukua chupa ambazo zina ujazo tayari, ukawa unaweka maji yako unakunywa. Na mimi mara nyingine kwenye hizo chupa huwa naweka labda chia seed kwenye maji hivi, kama kijiko kimoja cha chai chia seed, kwa sababu ni nzuri sana pia. Kwa hiyo huwa nachanganya kwenye maji yangu, au pia naweza nikaweka humu chia seed zangu pia. Na mara nyingi mimi pia huwa natumia kunywa maji kwenye glasi kubwa, kwa mfano kama hii hapa, kwa sababu inakaribia kulingana kama nusu lita. Kwa hiyo nikinywa hivi najua nahitaji labda kama glasi 4 nyingine hivyo. So vitu ambavyo nataka kukuambia ambavyo vinaweza vikakusaidia ukanywa maji mara kwa mara kwa wale ambao hawapendi kunywa maji. Tunajua kuna watu ambao hawapendi kunywa maji, hawana ladha, yani hawaoni kwenye maji kama kuna ladha. So mara nyingine unaweza kwa mfano ukakatakata limau kwa mfano na matango na minti ukachanganya kwenye maji yako, inasaidia sana, inakupa ladha nzuri, yani maji yako yanabadilika harufu. Si unajua zile minti zinanukia vizuri, limau inanukia vizuri. Kwa hiyo ukiweka humo inasaidia sana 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 kwamba kupa ladha, maji yako yanapata ladha. Kwa hiyo unakunywa maji mara kwa mara. Kwa hiyo jaribisha hivyo kama hupendi kunywa maji ya kawaida. Chukua maji yako yachanganye na limau labda au na mint au na matango au na tangawizi, au chukua tu matunda yote, ukiweka tu hata machungwa. Na kwa mfano kama ukiweka chungwa, of course ukishamaliza kunywa maji unalila au una haja ya kulitupa. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa ndo nafanya. Au saa nyingine kama unaona ni shida kunywa maji, kuwa unakula sana sana matunda ambayo yana kiwango kikubwa cha maji. Kwa mfano kuna matikiti maji, kuna mananasi, kuna machungwa, hayo yote yana kiwango kikubwa cha maji. Kuna mboga za majani, matango, nyanya, hivi vyote vina maji sana sana sana, cabbage. Kwa hiyo ukiwa unakula mboga za majani kwa wingi pia inakusaidia kwamba kiwango chako cha maji kinaendelea kuwa vizuri kwenye mwili wako, na hizi mboga za majani ambazo zina maji kwa wingi zinasaidia pia kusafisha mwili kwa undani. Kwa hiyo ukiwa unakula kwa mfano kama matango, ukiwa unakula kama nyanya, ukiwa unakula kama matikiti maji, unapata maji pia, pia unapata faida nyingine ambazo unakuwa huzijui, kwa sababu matunda na mboga za majani kuna faida nyingi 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 sana ambazo watu tunakuwa hatuzijui. Kwa hiyo ni muhimu sana kama wewe ni mvivu wa kunywa maji, jaribisha kula mboga za majani kwa wingi na matunda, lakini focus kwenye mboga za majani kama hivyo mchicha, spinach, matembele, msusa, matango, yani kula mboga za majani zote ambazo unataka. Na watu wengi ambao wanakula mboga za majani kwa wingi na wanakunywa maji kwa wingi, unaona kabisa kwamba mwili wako unakuwa hauna matatizo, hautoi harufu fulani, hautoi kikwapa sana, yani unakuwa mwili wako uko vizuri kwa sababu unakuwa uko kwenye balance. Lakini kama unakunywa soda kila saa, unakunywa pombe kila saa pale unapokuwa unasikia kiu, hapana. Ni vizuri sawa kunywa soda, lakini sio kila saa unapokuwa unasikia kiu, hapana. Au kunywa pombe. Sijawaambia kwamba ni vibaya kunywa pombe. Kunywa pombe kiustaarabu ndivyo wanashauriwa. Kunywa pombe kiustaarabu, kunywa waini kiustaarabu, usinywe kuzidisha. Sio kila siku jijengee mazoea ya kunywa hivyo vitu unapokuwa unasikia kiu. Ni maji ambayo yanahitajika sana mwilini. Na saa nyingine labda unaweza usifocus, unaweza ukakaa, yani ukawa unajisikia umechoka, ubongo wako umechoka, kichwa kinauma. Mimi zamani kabla sijaanza kunywa maji sana, nilikuwa sikai mwezi bila kumeza labda dawa za maumivu za kichwa. Lakini sasa hivi hata naweza nikamaliza hata yani mwaka nakunywa dawa za kichwa nikiwa labda ninauma kabisa kabisa, nauma mafua, lakini hivi hivi hapana. Kwa hiyo jijengee sana sana kunywa maji. Maji ni muhimu, jijengee kuishi maisha ya kiafya. Kama kila siku ninavyosema, hautaki uko mbeleni mpaka daktari akulazimishe kunywa maji, acha kula hivi vitu, hapana. Jipange wewe mwenyewe. Na kunywa soda mara moja kwa wiki, labda chupa moja, alafu siku nyingine na kunywa maji. Kwa sababu unapokuwa unakunywa maji unasafisha mwili, unasafisha ngozi yako, ngozi yako inang'ara, ngozi yako inapendeza, unapungua pia uzito, kwa sababu kama hunywi maji mengi mwili wako unashika yale maji unayatunza, kwa sababu hujui utapata maji lini. Kwa hiyo unapokuwa unakunywa maji mwili wako unaachia vitu, kama nilivyosema, unasafisha tumboni, unaweza kupata haja kubwa, unaweza kupata haja ndogo, unasafisha vizuri. Kwa hiyo maji ni muhimu sana, na washauri wale watu ambao hawapendi kunywa maji, sasa hivi mwanze kunywa maji, mle matunda, matikiti maji kama nilivyosema, nchi nyingi zina matunda kusema kweli, nchi nyingi zina mboga za majani. Kama hauwezi kupata mboga za majani, matunda ambayo yapo fresh, unaweza ukanunua kwenye yale matunda ambayo yapo kwenye freezer, yameshafreeziwa, ni mazuri sana. Hata hizo mboga za majani ni sawa kula, sawa. Na kama nilivyosema, unaweza ukaweka kwenye ratiba jinsi ya kunywa maji na ukaweka vitu vingi ladha ladha ili kupata ile ladha, kwa sababu sio kila mtu anapenda kunywa maji kama sisi watu wengine. Na kingine cha muhimu cha kufikiria, unapaswa ufikirie, je, nikinywa soda kila siku, nikinywa pombe kila siku, nikinywa hizi juisi ambazo sio za muhimu kila siku, zitanisaidia nikishaugua magonjwa makansa, Magonjwa ya moyo zitanisaidia kweli? Nitakuwa na kuwa na furaha? Hapana. Kunywa hiyo vitu, lakini kunywa kiustaarabu na zingatia kunywa maji, weka ladha zozote zile ambazo unapenda, utafurahi sana. Kwa hiyo wapenzi, tutaonana kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.